Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady. Tunafahamu Zari alikuja hapa Tanzania na alikuja kwa ajili ya kusaini mkataba wake mpya wa Soft Care Diapers ambapo yeye ni barozi, na baada ya kuwa amekuja hapa katika hizo shughuli zake kumalizika, akaenda pia Muhimbili, yeye pamoja na hiyo kampuni ya Soft Care Diapers ambayo anafanya nao kazi, wakaenda kutoa msaada kwa wagonjwa ambako walitoa zaidi ya milioni 35. Unaona bwana, au si zaidi, ni milioni 35 ambazo waliweza kuzitoa kwa ajili ya watu wagonjwa wenye uhitaji, ambako walikuwa pia wameambatana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, akiwa na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Janabi. Ndo hivyo wakapokea sasa hiyo milioni 35 kutoka kwa Zari Boss Lady akiwa kama balozi wa Soft Care Diapers ambao wameshirikiana na kuwezesha msaada huu ambao umeambatana na ofa ya kuwasaidia watoto wote waliozaliwa katika hospitali hiyo kupata diapers bure kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa baada ya bwana ya huo msaada Zari kuwa ameutoa, watu wakaanza kukumbushia kuhusiana na issue nzima ya Hamisa Mobetto, yeye kwenda pale Muhimbili na kutoa yeye pamoja na mpenzi wake yule ambaye ni Kevin Sowax, ambapo kwa sasa hivi nadhani wameshaachana kutokana na tetesi ambazo zipo, na wao walitoa milioni 1, kitu ambacho kiukweli kiliweza kuibua maneno mengi ya hapa na pale. Sasa Zari yeye kutoa milioni 35 kiukweli imekuwa ni gumzo, watu wamemrudia Hamisa Mobetto. Na kama huyu hapa anasema Hamisa alishatengeneza wodi, kwamba Hamisa alishatengeneza wodi na kantini. Haya, aliyeiga nani sasa? Eti makasiriko muje mchutame kwenye komenti. Ana maana gani huyu? Kwamba Hamisa alishatengeneza wodi na kantini. Anasema haya, aliyeiga nani sasa? Ti makasiriko mje mchutame. So maana yake huyu hapa anachokisema ni kwamba ukiachilia mbali na ule msaada wa milioni 1 ambao watu wengi waliweza kumcheka Hamisa kuwa mume wake ambaye ni tajiri ameenda kutoa milioni 1. So hapa huyu hapa anasema Hamisa alikwenda pia akatengeneza wodi pamoja na kantin kwa sababu ya wale wagonjwa ambao wako pale Muhimbili. Huyu akaja akasema kwamba chekecha wewe, kwamba chekesha wewe, hasa kwamba utakuwa umejiunga Insta juzi. Yaani hii ni kawaida ya Zari Boss Lady, kila akipata ubarozi anasema waga anaenda kutoa misaada. Yakaja akasema umeingia Insta juzi wewe. Anasema kwani hii ni mara ya kwanza Zari Boss Lady kutoa misaada au kwenda Muhimbili? Yakaja akasema kwamba ni bwana yake ndo alitoa, wewe vipi bwana? Mpaka watu wakasema yani huyu bwana wanasema ana hela halafu anatoa milioni 1 kweli? Wakasema hapo tumepigwa. Huyu akaja akasema pia kwamba nimekumbuka msaada wa bwana Nyampua. Anasema kwamba nimekumbuka msaada wa bwana Nyampua. Nyampua ndo huyo Kevin Sowax sasa. Wanamuitaga jamaa ana pua kubwa. Hasa kwamba wao walitoa dola 400. Yeye akaja akasema pia kwamba umenisemea kabisa, yani nikikumbuka zile mbwembwe alizokuwa nazo yule DJ, leo hawalali watalala juu ya paa kama popo. Yakaja akasema kwamba nakumbuka pia kwa sababu kwamba yule shemeji yetu wa Hamisa Mobetto alitoa msaada wa shingapi vile, anasema hebu tukumbushiane jamani. Yakaja akasema pia kwamba alitoa shilingi 3,000, yani 3,000, na kamera zipo mbele yake na akaondoka kishujaa. Yakaja akasema kwamba milioni 35 tu, anasema hadi Chalamila awepo. Yakaja akasema wewe ulitoa ngapi? Unaposema milioni 35 tu. Yakaja akasema hajatoa yeye mwaya, wametoa Soft Care Diapers, ila amewakilisha yeye kama barozi. Yakaja akasema pia kwamba katoa na yeye, acheni chuki bwana, wangesema wametoa kampuni ya Soft Care Diapers, ila sasa hivi wanasema ametoa Zari Boss Lady akishirikiana na Soft Care Diapers.
Yakaja akasema pia kwamba hapo yeye akakuita mkuu wa mkoa, kwamba hapo yeye kukuita mkuu wa mkoa ni katika hali ya kuhamasisha na wengine watoe. Yakaja akasema hivi Janabi mzima kweli? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba nani kautoa huo msaada, ni Zari the Boss Lady au Soft Care Diapers? Yakaja akasema siunywe Panadol upone, kwa sababu kwamba elewa neno balozi, kwa sababu kwamba ni Zari tafadhali. Kama ingelikuwa ni Soft Care Diapers wangesema ni Soft Care Diapers. Yakaja akasema hapo kwenye vyawa mi hoi jamani, ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba ni yako sielewi unamaanisha hiyo, anasema hiyo yako sielewi unamaanisha nini, halafu unajua kabisa chenye unaandika kweli. Ya pili uchungu wa nini na tuko na furaha, ana maana gani huyo? Yakaja akasema Zari ni balozi wa Soft Care, so hao Soft Care wamempa hizo diapers tu Zari kwamba wamempa hizo diapers tu, Zari hajatoa pesa. So manake hapa timu Hamisa pia na wao wamekuja na kuanza kusema Zari yeye hajatoa pesa yoyote hapo, ila Soft Care Diapers ndo wametoa hizo pesa, so Zari amewakilisha kama balozi. Huyu akaja akasema pia kwamba akili kubwa, kwa sababu kwamba kinachokutesa ni nini? Kwani hawakukupa, kwa nini hawakukupa wewe upeleke? Yakaja akasema kwamba we dada, hebu tuliza komwa huko, katajwa Zari, kwani hiyo ni angeshindwa kusema ukweli. Yakaja akasema pia kwamba akili yako imejaa mateso basi. Unadhani kila mtu anateseka kwenye mateso yako? Get well soon, kunywa maji ya ndimu, utakuwa sawa. Yakaja akasema haiwezekani kuwa na mateso kwa sababu mimi sio halali kama wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba haiwezekani kuwa na mateso kwa sababu mimi sio kalai, okay, kama wewe. Yakaja akasema kwamba kimtokacho mtu ndicho kilicho ujaza moyo wake, umejawa mateso mengi sana, pole, you have to pray, Mungu ni mzuri, atakuponya na hayo magonjwa yako.